Habarini sasa hivi. Leo nataka tujifunze au nikuelekeze jinsi ya kuongeza uwezo wa mtandao kufanya kazi. Ngoja tuangalie kwa mfano mimi hapa mtandao unasumbua. Ngoja tujaribu kufungua Facebook. Fungua Facebook tuone. Tunaona inavyorudi kwa muda mrefu haifunguki. Hiyo ni ishara kwamba mtandao hauko sawa, mtandao unasumbua. Sasa nawezaje kufanya mtandao usisumbue? Leo nataka nikuelekeze jinsi ya kufanya mtandao usisumbue. Unaona anatuambia kwamba muunganisho umepotea. Angalia muunganisho wako wa data ya kifaa cha mkononi au wifi, kisha ujaribu tena. Aha, sawa. Sasa cha kufanya hapa ni kwenda kwenye Play Store. Play Store na tutadownload kitu kinachoitwa VPN. Ni hapa ya kwanza kabisa tutadownload VPN Super Unlimited Proxy. Install. Ngoja imalizike kujiinstall, alafu nikuelekeze jinsi ya kufanya ili mtandao uweze kukaa sawa. Inazunguka kidogo kwa ku installing. Ni sababu tu ya mtandao kidogo hapo sawa. Sasa ngoja ikishafunguka ni kuonyesha jinsi ya kutengeneza mtandao uweze kukaa sawa. Hii inaitwa VPN Super Unlimited Proxy. VPN Virtual Private Network. Okay, imesha install. Tutarudi kwenye menu yetu ya kawaida. Baada ya hapo tutaangalia kitu tulicho download ni hichi hapa. Utakibonyeza VPN Super. VPN Super inajiprocess. Haya, hii ni maelezo yao. Tuna accept and continue.
Okay, hapa sisi kwenye kulipia hatupo, inabidi tuende kwa free. Hapa tuta cancel, cancel. Hii hapa imeshakuja. Sasa kuna mitandao tofauti tofauti katika nchi tofauti tofauti ambazo utachagua mwenyewe ni upi utumie. Hapa utabonyeza, unaona kuna Sweden, kuna New Zealand, kuna New Zealand, zipo nyingi New Zealand, New Zealand, New Zealand. Kuna New Zealand pia, New Zealand, New Zealand, New Zealand. Kuna London, Uingereza. New Zealand, London, New Zealand, London, eta Belgium, Ubelgiji, Sweden, Poland. Sasa utachagua ni ipi? Mfano mimi nachagua ya Ufaransa, Ufaransa hii ya mwisho kabisa, Ufaransa nachagua. VPN wants to set up a VPN connection that allows it to monitor network traffic only. Accept if you trust the source. Okay, I'm accept. Hapo inajiunganisha. Hapo ikishajiviringisha, ikishaweka mduara kama hivyo na sekunde zinaanza kuhesabu, basi mtandao umesha connectiwa na hiyo nchi ya Ufaransa. Yaani mtandao, mimi nipo nchi nyingine lakini natumia mtandao uliopo Ufaransa. Haya, twende tuangalie Facebook ambayo iligoma, tujaribu kufungua. Unaona imeshafunguka. Ni haraka, ni haraka, ni haraka. Kila kitu kipo sawa. Notification hizo hapo. Ya kuongeza mtandao ni kutumia VPN. VPN ambayo ni kwa kirefu chake Virtual Private Network. Huo ndo unaona taarifa zinaingia. Taarifa zinaingia, basi tutajua kwamba mtandao uko sawa, naweza nikafanya kitu chochote kile. Okay, basi wapendwa, karibuni tena katika chaneli yangu. Usisahau kusubscribe kwa ajili ya vitu vingine vipya vizuri zaidi ya hivi. Usisahau kusubscribe, kucomment na kulike.